Na karibu kwenye mwendelezo wa semina ya Pasaka ambayo tulianza jana yenye kichwa kinachosema Pasaka ya ukombozi, uponyaji na kufunguliwa. Karibu sana uwanja wa sifa za Yesu. Jana tulipokuwa tumeanza, tulikuwa tunaangalia nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, na ikawa nimeelezea kuhusiana na hekima ya Mungu ambayo kwa tafsiri hekima hiyo ni Kristo Yesu. Biblia inasema dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Alafu sasa Bwana Yesu naye anasema hakuna awezaye kumwona Baba isipokuwa Mwana. Sasa ulimwengu unapata kumjua Mungu Baba kupitia Mungu Mwana aliyejifunua katika sura ya mwanadamu. Kama nilivyosema, Yesu alikuwa ni Mungu kweli kweli na mpaka sasa ni Mungu kweli kweli 100%, na Yesu alikuwa mwanadamu 100% kabisa. Alikuwa na tabia, alikuwa na hali za ubinadamu, kama vile aliona njaa, aliona kiu, lakini ni Mungu ambaye tunaona katika kazi zake zinazomtambulisha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimeelezea kwamba hekima ya Mungu iko ndani ya Kristo Yesu. Ili ulimwengu upate kumjua Mungu, ni lazima ulimwengu utambue hekima ya Mungu iliyo ndani ya Kristo Yesu. Tukaangalia kwenye kitabu cha Methali, kitabu cha Methali sura ya 8 na mstari wa 22, tukaona kwamba Yesu anaitwa hekima ya Mungu. Mahali pengine tukaona Yesu anaitwa stadi wa kazi. Mahali pengine tukaona Yesu anasema alikuwa pamoja naye. Yaani Yesu anasema ulikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia zako. Mahali pengine anasema nikawa furaha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Yesu Mungu ameiweka hekima yake ndani ya Kristo. Kupitia hekima yake ili Mungu apate kuokoa ulimwengu. Kupitia hekima yake. Narudia hapo upate kuweka vizuri. Mungu ameiweka hekima yake katika Kristo Yesu. Na Yesu ndiyo hekima ya Mungu. Kwa Mungu ametumia hekima yake ambaye ndiye Kristo ili kuokoa ulimwengu. Ndiposa Biblia inasema ulimwengu usipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Kwa hiyo ulimwengu hauwezi kumjua Mungu pasipo kuitambua hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni nini? Ni Kristo Yesu. Haleluya. Tukatembea tukatazama kazi ya msalaba. Na nikasema msalaba ilikuwepo mingi. Kulikuwa na msalaba wa wanyang'anyi wale wawili. Lakini msalaba tunaozungumzia hapa ni msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Sasa dunia ina mambo mengi sana. Mimi siongelee msalaba kama pambo, kama vazi ambalo watu wanavaa siku hizi, yani watu wanavaa tu, anaonekana yeye kavaa msalaba, wengine wanaita rozari na kadhalika. Mimi siongelei hayo. Ninamwongelea Kristo Yesu. Sema amen. Siongelei vitu vinavyoonekana. Ndio maana Roho Mtakatifu akupe neema ya kuelewa ufunuo huu. Nguvu ya msalaba. Haleluya. Jana tukatazama nguvu ya msalaba katika, tukaangalia umuhimu wa nguvu ya msalaba katika maisha yetu sisi, nini kinachotokea. Lakini tukafika mahali fulani nikakuonyesha kwamba moja ya kitu ambacho msalaba alifanya mambo yafuatayo. La kwanza tukasema, nikakueleza kushughulikia dhambi na nguvu zake zote na matokeo yake. Andika hiyo kama hukuandika. Yesu alikuja kushughulikia dhambi na nguvu zake zote, yani nguvu za dhambi na matokeo yake. Kwa sababu dhambi ina matokeo yake. Kwa Yesu alikuja duniani kuishughulikia dhambi na Matokeo yake. Na ndio maana Biblia sasa inatueleza katika waraka wa kwanza wa Yohana. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, mpendwa mtazamaji unatazama kwa njia ya mtandao kwenye channel yetu ya JUBILEE INTERNATIONAL CHURCH TV, karibu sana katika semina yetu ambayo tunaendelea hapa uwanja wa sifa za Yesu, na bila shaka unabarikiwa kupitia mafundisho haya. Twende katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Sema amen. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa. Yesu alikuja kushughulika na kitu ambacho Musa hakukiweza, Eliya hakukiweza, Elisha hakukiweza, kinaitwa nguvu ya dhambi. Kwa Biblia inasema alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Sasa mstari wa 6 anasema na kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila akaaye ndani yake, ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu moja ya kazi aliyoifanya ni kuishinda dhambi, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwenye Agano la Kale, kitu ambacho mpaka leo katika madhehebu ya dini na wanadamu wote walioko duniani, moja ya kitu ambacho ni mtihani mkubwa ni kushinda dhambi. Ndio maana watu wote unasikia wanasema hakuna ambaye anaweza akaishi bila dhambi. Ni kweli kabisa, hakuna anayeweza kuishi bila dhambi, lakini ndani ya Kristo Yesu tuna uwezo wa kuishi bila dhambi. Sema amen. Ndio maana katika Yohana sura ya 5 utaona kuna mtu mmoja aliponywa na Yesu, mstari wa 12, Yohana 5:12. Kuna mtu mmoja aliponywa na Yesu, alikuwa mtu ni mlemavu ama amelemaa viungo vya mwili wake kwa muda wa miaka 38. Siku moja Yesu akamponya yule mtu. Biblia inasema Yesu akamwambia hivi, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Maana yake nini? Maana yake kuna uwezekano kabisa mtu ambaye amempokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake kuishi bila dhambi inawezekana. Katika miujiza yote tunayoifahamu, muujiza wa kushinda dhambi ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Muujiza wa kushinda dhambi. Kama kuna muujiza ambao tunapaswa kuheshimu ni muujiza wa kushinda dhambi. Nani anakuwezesha? Ni Kristo Yesu. Kwa njia ipi? Kwa njia ya msalaba. Yeye aliukabili msalaba ili awasaidie wao ambao walishindwa katika dhambi. Kristo Yesu akaja akaishinda dhambi. Na ndio maana katika manabii wote walioishi duniani, katika mitume wote walioishi duniani, ni Yesu peke yake ndiye hajawahi kutenda dhambi. Sema amen kama yanakuingia. Ni Yesu peke yake hajawahi kutenda dhambi. Siku moja Wayahudi wakamuuliza, akasema maneno haya, kama yuko miongoni mwenu anayenishuhudia kwamba nina dhambi, na aseme sasa. Hakuna hata mmoja aliyeshuhudia ya kwamba Yesu ana dhambi. Ndiye peke yake. Musa alishindwa, Eliya alishindwa, Elisha alishindwa, na manabii wengine wote walishindwa. Yesu peke yake ndiye ambaye hakutenda dhambi. Hakutenda dhambi. Sasa Biblia inatueleza huyo ambaye hakutenda dhambi, tunapomwamini anatuwezesha ile nguvu, ule uweza uliomwezesha yeye kushinda dhambi. Tunapompokea yeye, ule uwezo unahamia ndani yetu. Maana Biblia inasema hatukuzaliwa kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, yaani Kristo Yesu. Yeye anapoingia ndani ya maisha ya mtu, moja ya kitu anachofanya ni kushughulikia nguvu ya dhambi iliyoko ndani ya maisha ya mtu. Sema naye kama unanielewa. Kwa alikuja kuishughulikia nguvu ya dhambi. Anasema alidhihirishwa ili afanye nini? Ili azivunje dhambi, ili aishughulikie dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen kubwa kama tuko pamoja. Nasema sema amen. Nenda mstari wa 8, waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8, Biblia takatifu inasema maneno haya. Sema amina. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo ndio misheni kubwa ya Bwana Yesu iliyomleta kuhakikisha anazivunja kazi za Ibilisi. Adamu wa kwanza aliuza mamlaka ya kushinda uovu kwa Ibilisi. Aliuza haki yake. Kwa tangu dhambi ya Adamu, Ibilisi akawa na nguvu dhidi ya mwanadamu, na hakuna mwanadamu yoyote aliweza kumshinda Ibilisi mpaka Yesu alipozaliwa. Kwa nini Yesu alibeba mwili? Yesu alichukua mwili ili apate kuwaokoa wenye mwili, kwa sababu wanadamu wanaoteseka ni wanadamu wenye mwili. Ili waweze kusaidiwa, ilibidi Yesu abebe mwili ili awasaidie wanadamu ambao wana mwili. Ndio maana inasema alifanana na sisi, maana yake alikuwa na mwili kama sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kuifanya, kuishughulikia nguvu ya dhambi. Na ndio maana unapompokea Yesu, hata kama ulikuwa mlevi, hata kama ulikuwa mtenda dhambi kiasi gani, ghafla ndani yako kiu ya dhambi inakatika. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yako kwa nguvu ya msalaba. Sema amina. Ndio maana anasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa dhambi inahalalisha mwanadamu awe mali ya shetani. Dhambi inahalalisha yoyote anayetenda dhambi. Dhambi inampa shetani mamlaka ya kumtesa mwanadamu. Dhambi inampa uhalali shetani wa kusababisha maumivu katika maisha ya mwanadamu. Dhambi ni mlango mkubwa wa mateso katika maisha ya mwanadamu. Dhambi, mateso mengi unayoyaona duniani yanasababishwa na dhambi. Vifungo na maumivu yote wanadamu walionayo yamesababishwa na dhambi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kwenda kinyume na agizo la Mungu. Sasa Yesu, wanadamu wote nyakati zile, hakuna hata mmoja aliweza kushinda dhambi. Yesu peke yake. Maana kwa njia ya Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi ya Adamu mauti ikatawala tangu Adamu mpaka Kristo. Yesu alipokuja akakomesha utawala wa shetani, akakomesha uwezo wa shetani. Na ndio maana tunapookoka dhambi haina nguvu tena. Oh, haleluya. Haina nguvu tena juu ya maisha yetu, maana yuko anaishi ndani yetu. Ndio maana Ukristo bila kuokoka ni bure kabisa. Kuna watu wengi hata kesho watasherehekea. Tasikia anasema Pasaka, Pasaka, Pasaka. Biblia inasema kumsifu Bwana kuna wapasa wanyofu wa moyo. Huwezi ukasherehekea Pasaka usioijua. Pasaka ya kwanza ni Kristo Yesu, oh haleluya, aumbike ndani ya maisha ya mtu. Huwezi ukasherehekea Pasaka kama hujaokoka. Yaani ni kama mtu anayesherehekea asichokijua. Sema amina kubwa. Haleluya. Pasaka ya kwanza ni ndani ya moyo wako. Kristo Yesu aingie katika maisha ya mtu. Huyo ndio Pasaka wetu. Anasema Pasaka wetu amekwisha kufufuka, ambaye ndiye Kristo Yesu. Pasaka wetu. Pasaka sio mavazi. Pasaka sio misosi. Pasaka sio kuvaa na kupendeza wakati moyoni kuna mashetani bini ibilisi amekaa ndani. Kesho utaona wengine kupitia hiyo walioita Pasaka wataambukizwa ukimwi kesho hiyo hiyo. Yaani kwa sababu ukimuuliza nasherehekea Pasaka, kesho utaona watu wamelewa chakari, utamuuliza kwamba nasherehekea Pasaka. Sio Pasaka tunaoijua. Pasaka tunaoijua ni Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Sema amen. Kwa Yesu alikuja kushughulikia nini? Dhambi. Hiyo ndio kazi kubwa alifanya, na alihakikisha ameshinda, kitu ambacho hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza. Hakuna, nionyeshe, ngoja nikwambie, nionyeshe katika wanadamu yoyote anayeitwa mtume au nabii, nionyeshe wa dini yote na dhehebu lolote aliyewahi kushinda dhambi, nionyeshe, takuonyesha ambao hawakuwahi kushinda dhambi. Hakuna hata mmoja. Ni Yesu peke yake.
Hakuna mwingine yoyote chini ya jua aliyewahi kushinda dhambi. Yesu ameishi duniani miaka 33 na nusu, hakuwahi kutenda miaka 33 karibu 32, hakuwahi kutenda dhambi yoyote, hata ya kusingiziwa. Hajawahi. Hajawahi. Wakati sisi wanadamu hakuna ambaye hajawahi kutenda dhambi. Ndio maana ni raha unapomjua Kristo. Maana kipawa cha kwanza unachokipokea kutoka kwa Yesu ni msamaha wa dhambi. Hakuna dini inasamehe dhambi. Hakuna dhehebu linasamehe dhambi. Ni Yesu peke yake. Nisaidie kusema amen kama unanielewa. Yeye alidhihirishwa asivunje kazi za shetani. Yeye anazivunja na amekwisha kuzivunja. Jambo la pili, Yesu alikuja kufanya nini? Alikuja kushughulikia nguvu ya mauti iliyotawala tangu Adamu. Alikuja kushughulikia nguvu ya mauti. Unajua nikwambie, nyakati zile kabla Yesu aje, mauti ilikuwa na nguvu na shetani alijivunia hiyo. Alijua wanadamu wakifa wanaelekea kwake. Sasa leo hii Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, asema Roho au asema Bwana. Heri maana yake wamebarikiwa. Nyakati zile watu walikuwa wanaogopa kufa. Aliye ndani ya Kristo haogopi kufa. Sema amen. Ni mwanzo wa safari ya kwenda kwenye uzima milele. Kimkuta mtu ameokoka anaogopa kufa, ana matatizo, ana dhambi zake, hajatubu, hajatengeneza, kwa ana wasiwasi. Lakini kufa ni faida. Sema amen. Kufa ni faida. Kuishi ni Kristo. Nikiishi katika mwili, jina la Bwana libarikiwe. Nikiondoka, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ninakufa katika imani sahihi. Hakuna mwanadamu yoyote chini ya jua ataingia mbinguni bila mlango huu. Yaani hiyo never, haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea kama mtu hajazaliwa mara ya pili. Yesu akasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Katika ile Yohana sura ya 3. Kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.